Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema atahakikisha Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inakuwa na afisi na majengo yenye sifa yanayolingana na tume nyingine duniani kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020. Tupate taarifa zaidi.
Sasa jiandaeni, panapo uhai wa Jumatatu nitakuja. Nitaelezwa muda gani nitafika, nije ni kutembeleeni, ni mazingira yaliyopo, halafu tutafanya uamuzi pale pale, jipya au kutengeneza kongwe.
Mtu kale kafungwa tena mlango.
Bado tuna ufinyu kutokana na ile taarifa ya juzi, tunaomba tukaone station.
Dr. Shein ameyasema hayo mara tu baada ya kufanya ziara fupi ya kulitembelea jengo la ofisi za Tume ya Uchaguzi Zanzibar Maisara mjini Zanzibar, ikiwa ni ahadi yake aliyoitoa hivi karibuni wakati alipokabidhiwa ripoti ya uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba pamoja na uchaguzi wa marudio wa tarehe 20 Machi 2016 na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jecha Salum Jecha kuwa atazitembelea ofisi hizo.
Tume za uchaguzi nyingine duniani zina mazingira mazuri, maana serikali inapatikana kutokana na uamuzi wa wananchi. Wananchi wanafanya uamuzi kuchagua serikali yao na viongozi wao kutokana na uchaguzi. Sasa chombo kilichosimamia uchaguzi ikiwa na hali kama hii inakuwa tatizo. Hata mazingira yenyewe ya kuandaa uchaguzi mnahemewa, hakuna hichi, nafasi haitoshi. Mmeona studio yenu, mmeona vitu vyenu vyote vingi zaidi. Kwa kweli kuna mtihani mkubwa. Lazima serikali ichukue uamuzi wa kubadilisha hali.
Amesema kuwa kwa upande wa Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC tayari ina mpango wa kujenga jengo lake Dodoma ambalo litakuwa na mazingira mazuri. Hivyo kwa upande wa Zanzibar, ofisi hizo za tume nazo ni vyema zikawa zinaenda na wakati uliopo kwa kuwa na majengo yanayoendana na hadhi ya tume.
Kwamba ikiwa wenzetu wa Jamhuri ya Muungano nao wanabadilisha kwenda Dodoma, wanafanya jitihada wajenge ofisi mpya Dodoma. Sisi tuko hapa hapa Maisara, lakini inabidi lazima tuzibadilishe ofisi kutoka zilivyo sasa ziwe bora zaidi, na hilo tunalifanya kukagua na kuona kila kitu. Tunahitaji kufanya uamuzi leo kabla ya kesho. Nataka mkuletee mchana huu, tutakuwa na kikao muhimu sana kwa ajili ya uamuzi wa ziara hii. Tutayaamua, lazima tuyaamue ili tuone namna gani tunapata nafasi nyingi zaidi.
Aidha, Dr. Shein ameendelea kuwasisitiza viongozi na wafanyakazi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar waendelee kufanya kazi zao kwa kujituma, huku akiwaahidi kuwa serikali yao ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo na itaendelea kuwaunga mkono na wala wasiwe na wasiwasi. Mapema mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jecha Salum Jecha ametoa pongezi zake kwa niaba ya tume hiyo kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kufanya ziara yake hiyo ya kuzitembelea ofisi za tume.
Yale tunakwambia tuna matatizo ya ofisi zetu za tume za wilaya leo yako hapa. Hapo kuna chumba ambacho kinatumiwa na ofisi ya wilaya ya mjini ya Magharibi A na Magharibi B. Chumba kimoja kidogo kipo hapo, na chumba kingine kipo hapa, ni chumba ambacho kinatumiwa ofisi ya wilaya ya mjini. Kijumla hili jengo lote ni kwa ajili ya ofisi ya wilaya mjini. Hizi hawa wengine wamekuja kwa sababu kwa kwao hakuna nafasi, hatuna pa kuwaweka. Kwa hiyo tuna watu wapo hapa wanafanya kazi na wananchi wengi wanakuja kushughulika, hasa wakati wa uandikishaji au wakati wa kuja kuchukua vitambulisho. Hapo ndio tunaona sasa hivi kweli nafasi hazitoshi.
Katika ziara hiyo, Dr. Shein ametembelea sehemu mbalimbali za tume hiyo na kupata maelezo kutokana na changamoto ya ufinyu wa nafasi za ofisi hizo za tume hiyo. Pia ameonyeshwa kiwanja kiliopo pembeni ya jengo la tume pamoja na kukagua jengo ambalo halitumiki kwa hivi sasa ambalo liko pembezoni mwa ofisi za tume hiyo. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.